Hali siyo hali katika chama cha Uchungwa kufuatia malumbano ya uongozi. Seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ndio wanaosemekana kuwa waasi. Hata hivyo, Orengo ameshikilia kuwa hatatishwa wala kubabaishwa na mtu yeyote katika chama hicho.
And when you sit or come before the Senate as a parliamentarian, you have your own self-worth. And me, I can never be intimidated in my political life. Can never be intimidated. Because I've seen many people come and go. I've seen many powerful people come and go. I've seen presidents come here and go.
Otiende Amollo alionekana kuwa na msimamo tofauti kuhusu mswada wa marekebisho wa katiba BBI. Alivuliwa mamlaka kama naibu mwenyekiti wa kamati ya haki na mambo ya kisheria bungeni JLAC, na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang. Licha ya wawili hao kujitokeza waziwazi kuhusu kiini cha masaibu yao, ni dhahiri shahiri kwamba hawako kwenye ukurasa mmoja na viongozi Junet Mohamed na John Mbadi ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho. Leo viongozi hao wawili walifanya mkutano wa kisiri na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa ODM. Kwenye mkutano uliofanyika nyumbani mwake Wycliffe Oparanya eneo la Butere, wanahabari walizuiliwa. Hii ni baada ya hafla ya kikanisa eneo la Butere ambapo pia wanahabari hawakujulishwa. Otiende Amollo na Orengo ni baadhi ya mawakili waliojitokeza kwa hali na mali kumtetea Raila Odinga kwenye kesi ya uchaguzi wa mwaka 2017 na ile ya mwaka 2013. Kwake Orengo, hata babaishwa na mtu yeyote kuhusu maoni tofauti katika chama cha ODM.
So I urge you, for the future of this country, in the performance of your constitutional duties, never be intimidated.
Kabla ya kura ya mswada wa BBI, Mbadi alitoa ilani kwa wabunge kuunga mswada wa BBI na yeyote atakayekiuka basi atachukuliwa hatua.
I have given the party position. Any other position taken by a party member would be contrary to the party position. And we all know how parties are managed in this country and governed by law. So I am not afraid that other members may refuse to support BBI. The position of ODM is we are supporting BBI as it is.
If my day comes, I'll accept it. But my conscience, the way I've been brought up, my conscience, I will never sell it. I will never. Because I know men and women.
Oparanya ni baadhi ya viongozi waliojitosa ulingoni katika nafasi ya urais, huku akimtaka Raila Odinga kumuunga mkono. Oparanya na gavana wa Mombasa Hassan Joho wanapania kumenyana na Raila Odinga kwenye kura za mchujo, ambapo mshindi atapambana na vigogo akiwemo naibu wa rais William Ruto. Wafuasi wa ODM wameomba pande zote kufanya kazi kwa pamoja.
Sasa saa hizi tunaona mpaka wabunge wetu wa ODM wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tulikuwa mashinani, walikuwa wanapatiwa hizi microphones, hao mambo yao ni kusema TBM, TLL, sijui nini. Hawakuwa wanachambua mambo document inasema nini. Leo hii wanakuja kutuambia nini? Ati sijui they want amendment, they want what? Wakati tulikuwa tunatembea na hii BBI, wangeanza hii maneno mapema.
Kwa sasa kila mmoja anacheza karata zake makini asije akatemwa kwenye serikali ijayo ya mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.